Aje la yangu na kili Show kupitia Kili TV ya online kila siku na kila wiki nazidi kuruka na interview tofauti. Zingatia, Kili Show inakuletea interview za mastaa kibao ndani ya Bongo na wale wanaovuma, wanasoka, celebrity wa movie, watu wa comedy kama hivi, watu wa music, ni watu tofauti. Kikubwa zaidi ungana na mimi presenter wako super duper presenter Leo 17, Leo Juan, Leo King, au ndo majina yangu revo unaweza kuniita, inakuwa poa zaidi. Leo katika studio yetu ya Kili Show kuna mgeni amekuja, tumekuja kupiga naye story. Mshikaji ni comedian, anafanya vitu vingi zaidi, si ndio? Kikubwa zaidi tutapata kusikiza mambo mengi na atapata kujitambulisha mwenyewe. Naamini unamuona hapa pembeni yangu, ila siwezi kumtambulisha. Kikubwa zaidi atajitambulisha mwenyewe kwa voko zake, kwa maneno yake, ili upate kujua nani, afu tuendelee na story. Aje aje.
Anachura mama, anachura, anamafuta, akitembea anacheza. Mkali wenu original hapa jamani.
Okay. Bwana mshikaji anaitwa Mkali Wenu. Kwa hiyo tushamsikia kwamba anachula, anamafuta. Bwana, kwanza nataka nijue anachula na mafuta inakuwa kwa vipi hapo?
Yani anachura, yani unajua bwana, sisi watoto wa kiume vijana wengi unajua hapa namzungumzia mwanamke. Unajua siku zote tukikaa na wanaume afu akipita mwanamke kama yuko flat, unajua watu wote tukageuka. Yani akipita mwanamke ambaye anacheza, kijana anacheza nyuma, watu hata lazima mgeuke shekhe. Kwa hiyo ndo chura anacheza, anamafuta.
Kwa hiyo chura ni mwanamke aliyejali, au sio?
Mashallah, tunasemaga mashallah. Sisi Waislamu tunasemaga mashallah.
Hatari hatari.
Naam.
Tuingie, ulianza muda gani kujihusisha na sanaa za uchekeshaji?
Kipaji changu watu sijaanza kujiona mimi, watu walianza kuniona tangu niko school, niko shule unajua. Mimi nimemaliza shule 2012 form 4 Sako Secondary School. Lakini kipindi niko shule form 1, form 3 hivi nilikuwa nafanya kitu watu kwa wanafurahi, lakini nilikuwa sijui kama comedy. Watu wengi walikuwa wananishauri bwana unaweza kuigiza, lakini nikasema mimi sipendi kuigiza mbona unajua. Bila kujua kwa sababu gani watu walikuwa wanajua. Lakini baada ya kumaliza shule form 4 nikaa nipo tu, kuna watu wakanishauri tu bado kwenye makundi unajua, na kweli nikawa naenda kwenye kundi nikikaa hivi nikiangalia, mbona watu wanajua wanachokifanya mimi naweza kukifanya kuigiza, unaona. So nika sometime nikanapanda stage nikiigiza hivyo watu wakawa wanafurahi, ila ngoma napenda sana kuigiza serious, japo nikiigiza serious watu wengine kwenye comedy nikanafanya vizuri sana kuliko serious. 2012 nilikuwa na kamba gani nimekaa kule Mbagala 2013, 2014 nikasema ngoja nianze rasmi kufanya mazoezi ya kuingia kwenye sanaa. Lakini kipindi nakaa Mbagala nilikuwa nakaa na babangu. Kutokana na situation ya kimaisha nikatoka Mbagala nikarudi Msasani 2010 na 15. 15 nimekaa kule Msasani nikipo sina kazi yote, unajua nashukuru Mungu nilifaulu form 4, lakini kutokana na hali ya kimaisha hivi na hivi sikuweza kufanikiwa kusoma.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo sanaa ulianza 2014.
Yeah.
Tuje katika nani ya kuita mkali wao? Ilikuwa vipi ukajiita mkali wao, ukajiamini?
Script writer aliandika wahusika wake majina tofauti tofauti, kama unavyojua movie unaweza kaenda kupata script bana inamzungumzia labda mtu mmoja anaitwa Bernard au Kidunda, Kidunda mtu anatokea hivi hivi na hivi na hivi, au Bernard anatokea mtu hivi na hivi na hivi. So katika movie kuna karakta nyingi, kuna Njunja, sio kuna Mkali, kuna Bernard. So mimi nikapewa kutokana na uchezaji wangu, sasa mbona wewe tutakupa jina la Mkali katika hiyo movie. Mkali anasema basi movie tukacheza, jina Mkali likapatikana hapo. Lakini mimi nikupo na idea zangu mwenyewe za kushoot clip fupi hizi ambazo naona clip fupi, nikupo na idea yangu ambayo nikupo nafanya kabla, yani niko timamu, lakini nikupo nafanya zangu tu. Kuna mtu ananiambia anashikiza na idea nimepata, hebu nishoot na simu. Anashoot na simu, anakuja anaiposti. Kipindi cha mimi sina simu kubwa, anaiposti mambo yanaenda. Mfano mzuri kama clip ya kwanza ambayo nilifanya ile, nilipiga simu mamangu, "Hey, halo mama, nitafutie bwana mwanamke mwenye chura kwa mjina tuangalie sura tambuzi ana tunaangalia anachura mama, anachura." Unajua ile ni clip ambayo nilifanya mimi, kuna mtu akaiposti, ile ni clip ambayo watu wengi walinijua Mkali kwa kupitia ile clip. Watu huyu nani, huyu nani. Lakini baada ya vile, I mean director Timothy Conrad akaniita akasema, sikiliza nikwambie, uone kama una kitu tunaweza tukakifanya kwa tukifanya kwa serious tunaweza tukafanya kitu. Nikasema yeah, itakuwa. Akasema sikia, sasa hivi nataka nikushoot kwa serious, nataka na edit kwa serious. Naomba sio una shoot kwa clip zako na simu kwa sababu unakuwa hazina quality, hazina ubora. Nikasema basi sawa. Mwanzo tangu pale ndo tukaanza kufanya, akanifungulia account kwa jina la Mkali Wenu. Tukaanza kupost clip ya kwanza ili watu wajue kabisa kwamba huyu ndio yule aliyosema halo mama nitafutie mwanamke mwenye chura. Tukashoot clip ya kwanza naye, clip ya halo mama nimeshaga ili sitaki mwanamke mwenye chura au nimeleta yako mama. Maana nasikia ushainaga ushemeji tunakulaga atakula mke wangu ana azimu ninajua. Imani tuwakumbushe watu kwamba kumbe aliyosema halo mama nitafutie mwanamke mwenye chura ndio huyu. Kwa hiyo ndio clip ya kwanza ambayo nilishoot na timu, tukaendelea tu kufanya hiyo. Yeah.
Kwa Kwa mkali wao alipatikana katika audience iliyofanyika kwa tafuta wasanii tofauti na ukapewa jina kupitia movie ilivyokuwa nasema.
Yeah.
Ni msanii gani wa comedy aliyokuwa anakutia hofu wakati unaingia katika tasnia nzima ya uchekeshaji?
Kila mtu ana uzuri wake katika kitu yake, unajua huyu mzuri kwa sababu mweupe, huyu mzuri kwa sababu anachura, huyu mzuri kwa sababu mwembamba, huyu mzuri kwa sababu ana chuchu saa sita, unajua iko hivyo. So mimi nina vitu vyangu ambavyo yaweza kuwa JOTI akawana au vitu ambavyo anavyo JOTI mimi nikawa sina. So sikuwahi kusema da mimi sio mcheza mpira, sio mwimbaji kusema bwana nitakavyoimba mimi, nataka kama watu mashairi yanaingilia na mimi nafanya comedy kivyangu naingia nafanya. So sikuwa na umofia, na hofia tu, ila tu ni kuna watu ambao nilikuwa nakubali, mfano labda JOTI, mtu ambaye wakina Mkude Simba, unajua wakina Maufundi, wakina Lingo, wakina Tinoeti, makomedian wakina Mpoki, mtu ambaye nilikuwa nikikaa hivi nikaa kama hata nikiangalia comedy ile comedy original nilikuwa nakaa kabisa kila siku Alhamisi nakaa naitegea da. Nilikuwa napenda kufly, lakini sio kama niliingia katika game nika kuna mtu ambaye nilikuwa namhofia. Hakuna mtu ambaye namhofia kiukweli katika game.
Okay. Kuna tetesi zipo mjini zinaendelea sasa hivi kwamba umebadilisha uongozi au uongozi wa mwanzo uliokuwa nao na kusimamia kwamba mmegombana. Unazungumzia vipi hili swala?
Yeah, I mean hatujagombana, sijagombana na uongozi kwa sababu mimi sio mtu wa kugombana gombana na uongozi. Ila tumepishana tu kidogo kutokana na tumeshindwa kuenda na makubaliano ya mkataba. Unajua katika vipengele vya mkataba vinasemaje, na mkataba sema mtu akikiuka mkataba unavyosema basi ndo mmevunja mkataba. So tumeshindwa kuelewana katika mkataba, na ndio maana nikasema okay, basi katika mkataba tumeshindwa kufuata, ngoja mimi nijitoe nifanye yangu, lakini sio kama nimegombana naye, ndio sijagombana naye, siwezi kugombana na mchizi hata siku moja.
Kwa hiyo hujagombana na manager isipokuwa ni maslahi binafsi ya kimikataba imekuwa tofauti.
Yeah, imekuwa tofauti, ndio imesababisha mimi nitoke pale.
Ulivyoingia kwenye game na uka take over, ulifanikiwa kumintroduce mwanadada mmoja naye ni comedian, lakini sasa hivi upo naye, unazungumzia vipi? Kwa nini umemwacha afanye kazi mwenyewe wakati mlikuwa mna muunganiko mzuri sana katika ufanyaji kazi?
Mimi sijamintroduce Ebitoke tu peke yake, no, kwa sababu kama nilivyosema mimi ndo nilianza na clip za mkali wenu, lakini baada mimi mtu wa kwanza kabla Ebitoke wa kwanza kumintroduce alikuwa mwanadada anaitwa Mama Ashura. Mama Ashura ni assistant manager wa kampuni. Kipindi niko pale Timamu African Media ndo tukasema hii clip, kwani kana nacheza sana mimi, watu wakanijua sema kwa kutumia mimi mkali nikishajulikana. Kuna wengine maana ni wasanii wa wengi kama nilivyokuambia, kuna wengine wanaweza wakaibuka kupitia mimi. Sio mkali wenu nikaanza, lakini kuna mwingine ambaye tulimintroduce Mama Ashura. Mama Ashura kabla ya Ebitoke. Mama Ashura nikamintroduce, nikacheza naye sana, mkali wenu Mama Ashura, Mama Ashura. Lakini baada ya Mama Ashura tukaenda tukamintroduce mwingine kupitia mimi mkali wenu Bwana Mjeshi, kabla hata Ebitoke. Akaja Bwana Mjeshi pia kwa Mama Ashura mke wa Bwana Mjeshi.
Una miss kitu gani wakati unapofanya sanaa mwenyewe, wakati wenzako bado hapo katika kampuni ile ile, we nao unajitegemea, una uongozi wako, kipi unakimisi kutoka kwao?
Yeah, vingi na vimisi. Kwa mfano labda sometimes naweza nikapata ideas kama nilivyokuwa napataga kipindi niko pale, labda idea nasema inanitaka mimi labda nicheze na Ebitoke kutokana na karakta yake, lakini nashindwa kuicreate vizuri kwa sababu nitaicreate sawa itakuwa mzuri, lakini siwezi nikafanya kwa sababu mhusika Ebitoke hayupo, au labda wakati namtaka Bwana Mjeshi asiwezi tena inakuja tu da naifikiria, lakini siwezi nikaiandika kutokana na Bwana Mjeshi sipo naye, au I mean idea namtaka Mama Ashura aje labda anichambe, siwezi nikaiandika kwa sababu Mama Ashura hayupo. Hiyo ni kitu ambacho nakimisi, lakini pia kutokana hivyo ni vitu ambavyo haviwezekani. Kwa hiyo sometimes nakuwa nafikiria sana kufanya kitu mimi binafsi peke yangu, nikafanya watu wakafurahi wakasema da jamaa kweli you are perfect, hata kama uko peke yako. Hiko ndio kitu ambacho nakifikiria sana.
Kwa nini katika uandishi wako, comedy zako unapenda kutumia maneno tata? Nikimaanisha maneno tata kwamba kuna maneno unakuwa unaongelea alafu mtaani anakuwa yana pande mbili, kuna A na B. Kwa mfano kuna comedy fulani unasema naomba uniingize, ukaona force kuingizwa, ilileta utata kidogo. Kwa nini inakuwa vile unapenda kutumia maneno aina hiyo?
Tuongeza kesi ya tofauti kutokana na ambavyo tumefanya. Kwa sisi tunachukua kile kitu watu tuweke katika utata, ili mradi ndio ipatikane ladha. Unajua kama leo bila kusema samahani kaka naomba uniingize usingenioje, lakini umeona neno na utata ndio maana umenioje yani.
Okay, inakuwa vipi ukipita mtaani jamii inavyokuchukulia? Kwa sababu unaweza kupita mtaani asikuite labda mkali wao, samani kaka naomba uniingize, unakutana na changamoto gani unapopita mitaani?
Mimi kabla sijawa hapa nilipofikia, mimi sijawa star, sijawa maarufu kama hivi, nilikuanza kukutana na msanii hivi nikashindwa kumfuata, nikaona msanii hivi na hivi. Na tunaonaga wasanii wengi tu akapita msanii mtu, lakini mimi tofauti, mimi nikapita na mtu kabisa anajua mkali, naomba kupiga picha naye, unajua ni sio ni changamoto ambazo watu wengi wanakuja nafuata mkali huyo ni hivi na hivi. Changamoto nyingine labda kusifiwa yale maneno fulani, wewe chizi kuda mwanangu wewe, yani wewe fala, hata una akili kabisa, unajua maneno fulani hivyo. Lakini hamna changamoto negative ambazo nakutana nazo, ni changamoto za kawaida ambazo Nafurahi kwa sababu naamini kabisa da kweli nafanya vizuri, na hii inasababisha nizidi kufikiria kumeza kichwa kuzidi kufanya vizuri zaidi. Q-Breeze.
What it do, my nigga? Hakikisha mguu Jordan anaonekana Jordan.
Hivi nimeviona babu, hivi nimevielewa. Na leo kama kawaida zako nimeta.
Siwezi kufunza kazi yako.
Sasa kijabu, nifue tu au nikupiga pasi kabisa?
Yaani kuwa na kupiga pasi moja kwa moja.
Barida mwanangu usijali.
Baby, I'm good.
Aya.
Thank you.
Q-boy. Nguo zako tayari. Viatu je? Vinameremeta. Nenda kuletea nguo zako zingine.
Yes, hiyo ni moja ya kazi alofanyia mkali wao kama unavyoona balaa alomfanyia mtu hapo. Hizo ni kazi zake nyingi ambazo unaweza kuzipata kupitia channel zake na mitandao tofauti ya kijamii anayotumia. Kwa hiyo mwenyewe ataelezea hizo kazi unaweza kuzipata wapi kwa ujumla. Ila tunaendelea na maswali kama mawili matatu and then tumalize.
Yeah.
E bwana, tumeona kazi yako. Kwanza hongera kwa kazi ulofanya.
Asante boss.
Okay. Sasa tuje kuzungumza una plani gani baada ya kutoka katika usimamizi uliokuwepo na usimamizi wako mpya, plani gani ulizokuwa nazo?
Plani ziko nyingi kama nilivyosema, plani ziko nyingi kwa sababu sasa hivi watu wengi wanakaa kwa sababu nilikotoka wanakaa wakitamani ni drop nishuke au nipotee kabisa, mradi waseme kauli tulijua. So hiko ni kitu ambacho tunapigana nacho katika nafsi na katika fikra, nifanye vitu vizuri na plani nyingi za kufanya, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nafanya comedy, lakini pia nafanya comedy katika njia tofauti tofauti. Nafanya audio comedy. Audio comedy means naimba nyimbo zangu za comedy. Nyimbo zangu ukizisikia mtu lazima ufurahi, unajua huyu jamaa kweli ana akili zile.
Nipe kionjo chako kidogo cha hiyo nyimbo kwanza tusikie. Kidogo tu hiyo nyimbo yako.
Hii ni zamu ya kujamba kwa masaa sasa. Kila chakula kina ushuzi wake. Diamond jamba. Bwana inaitwa kujamba hatari.
Okay, ngoma inaitwa Kujamba. Kwa hiyo
Ya kujamba ni afya bosi. Kujamba ni afya.
leo umenifungulia. Nilikuwa sijui, mimi najua chafya ni afya. Hadi kujamba.
Kujamba bosi afya.
Wewe kutwa nzima umejamba mara ngapi?
Mara tatu kama kula.
Asante kweli umepiga hapo. Sasa plani zako ni hizo. Je, una management inakusimamia au una uongozi unakusimamia?
Ya hapo niliweke sawa kitu ambacho kipo kwamba nilivyotoka Team Africa ni Media, sio kama na manager, narudia kusema sina manager, ila na uongozi au na watu au na crew ambayo linanisimamia, lakini pia na uwezo wa kufanya kazi na mtu yoyote. Sio kama tofauti na labda kusema nitaka kufanya kazi labda kuna vitu hivi na hivi siwezi nikafanya kazi kutokana na sasa hivi, yani nina uwezo wa kufanya kazi na mtu yoyote kwa muda huo, japokuwa na crew langu na watu wangu ambao wananisimamia. Bwana nikifanya kazi kuna deal hapa, tunashirikiana, tunafanya kisalili na hili na hili na hili na hili. Ya hiko ni kitu ambacho kipo.
Kwa hiyo hauna mkataba unaokufunga usifanye kazi sehemu nyingine.
No, sasa hivi sina mkataba wowote ambao unanifunga sema bwana sasa hivi nina mkataba kama nilivyokuwa na awali, sina mkataba wa aina yeyote kwa sasa hivi. Naweza kufanya kazi na mtu yoyote, muda wowote, saa yoyote boss.
Lakini inavyosemekana ulitoka kule baada ya kupewa ofa na watu wengine tofauti ufanye nao kazi. Wewe unazungumzia vipi hili swala?
No, mimi sijapewa ofa aina yoyote kwa sababu sijapewa ofa aina yoyote ila mtu sababu njoo tukutoe toka huko njoo tufanyie kwa, hakuna kitu kama hicho. Nimetoka pale kutokana na sababu za kimkataba. Tulivyokubaliana katika mkataba na sehemu ambapo nilikuwepo ni tofauti na tulivyokuwa tunaenda kama mkataba ambao nasema. Hiyo ndio sababu kuu ya sababisha mimi nitoke pale.
Nikiwa mimi kama presenter naweza kuwa nawakilisha watu wengi, lakini pia kuna vitu nikawa nimevisahau. Wewe ni kitu gani kiliwekea ukakisikia kikakukwaza na hakikuwa na ukweli, au ni kitu gani unataka kumwambia shabiki yako kabla kuelekea mwisho wa kipindi?
Kuna vitu vingi unajua msanii kama vitu kama kuna watu ambao nilivyotoka Timamu watu wengine wanasema bwana wewe unatoka Timamu lakini utapotea, sijui unajua maneno kama hayo yanakuja mengi sana, utapotea sasa hivi hauna kitu ambacho unakifanya. Ni maneno ambayo yapo, lakini imani ndio mafanikio yako. Kuna mwandishi fulani anaitwa Eric Shigongo ashawahi kusema mafanikio yako ni wewe mwenyewe. Kama mimi hapa Miraji Ali, unajua ni ndio mafanikio yangu. Yaani mafanikio yangu mimi mwenyewe binafsi, na nikisema kwa imani yangu ikinituma kwamba I'm going to successful, naenda kufanikiwa, basi naenda kufanikiwa. Lakini nikisema da sio nitafanikiwa, sio sitafanikiwa, basi itakuwa hivyo. Lakini imani yangu ndio kwamba nitafanikiwa. Lakini sasa hivi baada ya kutoka watu washabiki zangu inabidi wajue kwamba sasa hivi natumia Instagram Mkali Wenu Original, Mkali Wenu Original. Pia YouTube channel yangu ukisubscribe, ukiingia katika YouTube channel ni Mkali Wenu Original, ukisubscribe pale video zangu zinapatikana pale na mambo mengine mengi tu yanakuja. Tunataka tufanye vitu vingi, mafila, mashote filamu, vitu vingi sana ambavyo vinakuja, ni plan ambazo ninazo katika. Halo. Njoo basi. Sasa basi bibi njoo, nimekumisi mwenzako jamani, nimekumisi. Nikutumia nauli ya nini sasa? Nikutumia nauli, ona kama hapo nikutumia nauli unazima jongo bora kama Marekani wewe unataka nikutumia passport size visa. Kama hutaki kuja basi usije, namba yangu sitaki wewe nayo mndazimu unakaa hapo tu. Wewe Mariam, sio unaona umeitika nikutumia nauli ya nini sasa? Uwe wizi na sibiwi, toka hapa, namba yangu sio nayo, yake namba yangu. Nazimu nini? Wanawake wengine wezi kweli.
Hapo mzee umeogopa kinyundo cha nauli.
Sasa wanawake wengi sasa hivi katika mapenzi kuna ujambazi ambao ujambazi fulani professional. Mwanamke anakata ndale kwa tumbo, ona kata ndale hapa afa anataka nauli ya nini? Tena nauli yenyewe shilingi ngapi? 10,000 15,000, si uongo boss?
Tatizo la mzee mwenzangu.
Tatizo mzee wangu.
Ila karibu sana katika Kili Show ndani ya kiliwood Production na Kili TV.
Asante sana, na mimi ndo Super Killer. Killing Killer. Super Killer.
Hatari zimekutana au sio?
Poa brother.
Bravo. E bwana, huyu alikuwa ni mkali wao kama tulivyomsikia, akaongea vitu vingi zaidi, kataja mitandao ya kijamii. Wacha mimi nitangulize shukrani kwako wewe unaoniangalia time hii kupitia channel yetu ya kiliwood TV Online. Pia usisahau kusubscribe upate data na info na issue nyingi za kama hivi. Leo umemsikia mkali wenu, kesho ujue atakuja nani, kesho kutwa atakuja nani. Natanguliza shukrani zangu za pili kwa timu yangu nzima inayofanikisha hili jambo, kuanzia director wangu Sunday Cuts, kuanzia mtu wa lights Joel Mtumbaya na mtu wa still picture Kasuvi. Hawa watu wanafanya mimi kila siku naonekana hivi. Pia natanguliza shukrani zangu zingine kwa duka la nguo za kiume linalovalisha Escoea, si ndio? Linapatikana Konga Mombasa, stand ya kuelekea mjini. Ukifika pale utakutana na vitu hatari kama hivi. Shukrani zangu zaidi ziende kwa wote mnaosupport, wote mnaotufuatilia na kuwa na sisi karibu. Ila usiache kutembea mitandao yetu ya kijamii kwa kuanzia Instagram kwa kuandika Kilimanjaro_wood_production, Facebook kwa kuandika Kilimanjaro Wood, YouTube channel yetu kwa kuandika kiliwood TV. Usisahau kusubscribe ukapata vitu vingi. Kwa mawasiliano, message, comment, andika katika namba ya simu unaona hapo chini 0653674176. Kila kitu kinakuwa bie. Sisi tuna msemo wetu kiliwood, tunasema tokos. Tokos.
Tokos.
Hatari. Yaani hiyo tokos ni danger, danger.
Amulapa semi tokos na kisete chake.
Kibebe hawezi kusema. Bwana, asante sana tokos, tutakutana.